Nyosha mikono.
Razana.
Hilo agano linavunjika. Kuna agano linavunjika leo.
Ndio. Razana.
Leo hii napasua hicho chumba cha giza. Kuna chumba cha giza. Na hata mwezi huu wameazimia kumwaga damu ili mtu huyu azidi kuishi maisha yale yale ya mwanzo. Hilo agano alivunja leo. Watu wote sema fire. Watu wote sema fire. Watu wote sema fire. Watu wote sema fire. Afunguliwe asifunguliwe?
Afunguliwe.
Nauliza, afunguliwe asifunguliwe?
Afunguliwe.
Sikiliza. Watu wote nyosha mkono namna hii. Namna hii. Kana basatara bushi. Nyosha namna hii. Kuna ngome inakwenda kwa, na hiyo ngome sio ndogo, ni kubwa sana. Nasikia kama mapambano. Nasikia kama vita. Na wanasema huyu mtu akifunguliwa watapata hasara kubwa sana. Lazima wapate hasara, wewe ufunguliwe. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amina. Sema tena amen. Lazima nyota ya mtu irudi. Sema amina. Lazima huduma ya mtu irudi. Kuna mtu nasikia, kuna roho inazungumza hapa. Kuna kitu kinaongea hapa. Kinasema hapa, kinasema sisi ndio wenyewe. Aachiliwe asiachiliwe?
Aachiliwe.
Aachiliwe asiachiliwe?
Aachiliwe.
Sema fire. Nasikia kama vita. Vita. Uko tayari kupigana? Uko tayari kupigana? Nasikia kama vita. Naambiwa huyu akifunguliwa kuna hasara kubwa sana itatokea upande wa adui. Lakini pia ufalme unaweza ukajengwa kupitia huyu. Na kuna roho inashindana kubwa sana. Wewe unajiapiza hapa. Kuna roho aina kama pepo simba hivi. Simba. Ungurumai kutafuta mtu kumeza. Leo ndio mwisho kwa mtu huyu. Haijalishi uliweka nini. Haijalishi kuna kitu gani kwa mtu huyu. Haijalishi kuna agano gani juu ya mtu huyu. Leo napasua hilo agano. Amekamatwa tayari. Amekamatwa. Hautamzuia tena mahali kwenda. Hautamzuia na kwenda kurudisha kila kilichoibiwa. Narudisha kila mahali. Watoto wake anarudisha. Ndoa yake anarudisha. Haya. Na sasa tunasema mchungaji, usiseme ndoa, usiguse ndoa. Lazima umekamatwa wewe. Kwa nini tusiguse familia? Kuna roho inasema fungua vingine. Ila usifungue nyota, usifungue na mke wako, familia. Kwa nini usifungue? Kwa nini? Kwa nini? Come out. Kwa nini? Devil worshiper. Leo ndio mwisho wako. Leo lazima afunguliwe mtu. Lazima atoke kwa damu ya Yesu. Kwa nini asifunguliwe? Kwa nini asifunguliwe? Pepo simba, kwa nini asifunguliwe? Kwa nini asifunguliwe? Na usuka la moto. Tayari. Kwa nini asifunguliwe? Sogeza hapa. Wanasema huyu ni wa kwetu. Leo anatoka shimoni. Watu watasema fire. Shika mikono hiyo, shika mikono. Lazima nimtoe kwenye gereza hilo. Nimtoe kwenye shimo, nimpeleke nafasi yake. Sema tena fire. Sogeza hapa. Sogeza hapa. Nivunje ile agano. Ile agano. Ile tena hapo. Nivunje ile agano. Ile agano. Sema tena fire. Sema tena fire. Anapata hasara tayari.
Toa kwenye gereza hiyo. Hamtaitumia tena. Hamtaitumia tena. Hamtaitumia tena. Hamtaitumia tena. Mwinue tena, lazima atoke nafsi yake. Lazima nyota yake itoke. Sema tena fire. Sema tena fire. Fire. Moto unapita huo. Wamekamatwa tayari. Wamekamatwa. Lazima nyota yake ifunguliwe. Naona kuna mwanamke anasema unatuharibia vitu vyetu. Tumetega mitego yetu hapo. Hiyo mitego leo inavunjika kwa jina la Yesu. Mitego inavunjika leo. Huyo mwanamke mwenye mitego. Huyo mwanamke mwenye mitego. Iwe ni wapi kote. Wilaya zote. Kwa jina la Yesu nafungua leo. Leo lazima awe huru mtu huyu. Haya, piga kelele ondoke. Wakati wa kuondoka. Unguruma uende, umeamriwa order. Unguruma uende. Haraka. Haraka. Wewe na unataka nini hapo? Mwinue tena, lazima atoke leo. Watu wote sema fire! Fire! Umeweka nini hapo? Hii nyota lazima irudi leo. Nairudisha nyota yake. Nyota yake. Narudisha ndani yake kuna utumishi huyu. Atamtumikia Mungu huyu. Atamtumikia Mungu huyu. Atamtumikia Mungu huyu. Pokea nguvu ya kuomba leo. Leo nakufungua. Na upokee nguvu ya kuomba. Na hiyo roho pia iondoke. Mwache hapo. Mwisho kuolewa kwake. Nyosha mikono yako juu kila mmoja. Wakati tunajiandaa kushiriki damu ya Yesu katika kazi, naomba